Yes, bana, klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam hatimaye wamemtambulisha rasmi kocha wao Zoran Maki na ametua nchini Tanzania na akafanya press conference kwa ajili ya kujitambulisha rasmi baada ya kuteuliwa kuwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini sambamba na kocha Zoran Maki kuteuliwa, kuna taarifa nyingine ambazo zinahusiana na ile siku kubwa ya Simba Day ambazo zinaeleza kwamba klabu ya soka ya Simba imepeleka maombi kunako klabu ya soka ya Wydad Athletic Club kule nchini Morocco kwa ajili ya kuja kushiriki katika sikukuu hiyo ya Simba Day ambayo itafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika taarifa za awali zinaeleza kwamba sikukuu ya Simba Day itakuwa tarehe 8 mwezi Agosti mwaka huu 2022, na hata kwenye press conference ya leo Ahmed Ally amesema timu ya klabu ya soka ya Simba itaelekea kule nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya pre-season ambayo pre-season itamalizika tarehe 5, na tarehe 5 watakuwa tayari wamesharejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kufanya maandalizi kwa ajili ya sikukuu hiyo ya Simba Day. Lakini kwa upande wa Young Africans wao taarifa zinaeleza kwamba siku yao ya mwananchi itakuwa tarehe 5 na baada ya hapo sasa Simba wao itakuwa tarehe 8. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo ilivyo, ni kutokana na ratiba, kwa sababu tunajua kuna mchezo wa ngao ya hisani ambao utachezwa August 13. Kwa hiyo almost inabidi maandalizi yaweze kufanyika mapema kwa ajili ya mchezo huo. Lakini pia klabu ya Simba wao maandalizi yao kama nilivyokujuza ndio hivyo, na taarifa ambayo Ahmed ameitoa kupitia kwenye press conference kwamba wataondoka kuelekea kule nchini Misri kwa ajili ya pre-season, watarejea siku ya tarehe 5 na baada ya hapo mengine mengi yataweza kuendelea ikiwemo hiyo siku ya Simba Day. Lakini ukiachana na hivyo, pia Zoran Maki amepata muda wa kuzungumza kuhusiana na career yake mpya ambayo anaielekea katika klabu ya soka ya Simba, na ameeleza kwamba Simba club kubwa of course, lakini pia ametanabaisha kwamba sajili ambazo zinaendelea katika klabu ni mapendekezo yake na uongozi unamjulisha kila hatua jinsi gani ambavyo wanataka aweze kuifanya kazi yake na jinsi gani ambavyo wanaweza kukitengeneza kikosi kwa ajili ya msimu unaokuja. Na amesema kwamba katika mataifa mbalimbali ambayo amepita amepata mafanikio kutokana na kazi ambayo amekuwa akiifanya. Kwa hiyo anataka kuyaleta mafanikio pia katika nchi ya Tanzania kupitia klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Ni baadhi ya vitu ambavyo Zoran Maki amevizungumza katika press conference yake, lakini pia taarifa hizi za Wydad Athletic zinaonyesha jinsi gani ambavyo Simba wanatamani ama wanajiandaa kuweza kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, kwa sababu tunajua hawa ni mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu. Niachie comment yako hapo chini, unazungumziaje uteuzi ama utambulisho wa Zoran Maki? Lakini je, unahisi Wydad itakuwa kipimo bora kwa Simba kuelekea ligi ya mabingwa?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,